Mheshimiwa Costa Kibonde,
Habari.
salama sana. Habari ya muda huu?
Kama ni mzima bwana.
Tunashukuru Mungu sana, uko live hivi sasa kupitia ST Bongo.
Niko live kupitia ST Bongo.
ST Bongo na kipindi ya The Bantu, unazungumza na Wabantu.
Mm.
Nazungumza na banki huko.
Mheshimiwa, kwanza vipi wewe mchakato wako wa kurejesha fomu?
Nashukuru Mungu nimerudisha.
Ndio.
Nimerudisha kwenye saa mambo nilikuwa saa 3:10.
Sawa sawa.
Kwa nimerudisha na nilikuwa ni mtu wa tatu ule kurudisha fomu.
Sawa sawa. Na vipi wewe hujakutana na mapingamizi yoyote aliyokufanya uenguliwe?
Mapingamizi mpaka kwa sasa hivi sijaweza kukutana nayo, lakini kwa mujibu wa utaratibu na kwa mujibu wa sheria, baada ya kuteuliwa kutakuwa kuna zaidi ya masaa 24 baada ya kubandika fomu za wagombea kwenye ubao, baadaye tutakaa masaa 24 kwa mpaka kesho saa 10 kamili. Kama kutakuwa kuna pingamizi lolote, maana yake utakuwa nimequalify kuwa mgombea kamili na nikaendelea na kampeni.
Mheshimiwa bwana, tumeona hapa Tume ya Taifa Huru ya Uchaguzi INEC wameweza kutoa magari kwa wagombea urais, magari yenye hadhi.
Mm.
Kweli kabisa.
Wewe binafsi yako umelipokeaje?
Mimi binafsi nimelipokea kwa uzuri kabisa, kwa sababu ili gari nililopewa litanifanya nifanye kampeni zangu nikiwa katika hali ya usalama zaidi, na litanifanya niweze kuwafikia Watanzania maeneo mbalimbali ya nchi. Hivyo
Sawa sawa. Na labda kuna masharti yote ambayo umepatiwa katika matumizi ya hii gari, labda
masharti yote dhidi ya gari au
ninachomaanisha ni kwamba mara baada ya kampeni labda kulirudisha au labda mtakopeshwa ili yawe mali yenu kwa jumla.
Haya magari yametoka ni special kwa ajili ya kampeni tu.
Mm.
Kwa baada ya kukamilisha kampeni na rais mpya kuapishwa atakayeshinda, maana yake haya magari tutayarejesha.
Yanarudishwa.
Wakati huo wewe ukiwa tayari sasa umeshapata ushindi.
Unasema?
Wakati huo wewe tayari ukiwa umeshatangazwa mshindi kama ambavyo unaamini.
Wakati huo nitakuwa tayari nimeshatangazwa kuwa rais wa awamu ya 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi kipindi hicho kwa mujibu wa sheria hii gari nitaachana nayo, lakini nitaenda kutembelea yale magari ya serikali na nikiwa na ving'ora vya kutosha na ulinzi wa kutosha kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania.
Mm. Kizungu. Oh.
Mheshimiwa Rais, una mpango wa kufanya kampeni katika maeneo ama kwa ukubwa upi? Labda tunaona kuna vyama huwa vinashindwa kufika maeneo yote, sababu zikiwa nyingi, ikiwemo bajeti na masuala mbalimbali.
Mm.
Vipi nyie kwa chama Makini mnajipangaje?
Sisi kwa Chama cha Makini, kama nilivyowaeleza Watanzania awali, mpango wetu uko pale pale. Tulisema viongozi wa mikoa maeneo mbalimbali waliendelea na harambee yao. Kwa hiyo harambee ndio itanifanya mimi niweze kufika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo ukinakshi na hii gari niliyopewa, kwa itafanya kampeni zangu ziwe zina urahisi wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa sababu gari lipo na ni gari mpya kabisa, kwa hiyo nina hakika nitawafikia Watanzania kwa wakati.
Nini maoni yako kwa INEC kutoa hizi magari kwa wagombea urais? Mmelipokeaje nini kama wagombea?
Of course tumelipokea kwa moyo mkunjufu na nilifurahia. Kwa hiyo tunaishukuru sana INEC kwa kutupa magari, kwa sababu pia kilikuwa ni moja ya vilio vyetu wagombea wengi. Kwa hiyo hili jambo walilotekelezea kwa kweli tunawashukuru sana INEC sana sana sana.
The Bantu, the Bantu.